Kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania TPBRC kupitia kamati yake ya nidhamu imetangaza kumfungia bondia Hassan Mwakinyo kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa kosa la kushindwa kupanda ulingoni kwenye pambano lililoandaliwa na kampuni ya uandaaji wa michezo ya PAF siku chache zilizopita. Na Hassan Mwakinyo amepewa hukumu hiyo na katibu mkuu wa shirikisho la ngumi Tanzania TPBRC George Lukindo, ambapo amesema mbali na adhabu hiyo Mwakinyo pia atatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa shirikisho hilo la ngumi Tanzania TPBRC. Na adhabu hiyo ya Mwakinyo itaanza leo Oktoba 10, 2023 mpaka Oktoba 10, 2024.
Mwakinyo mwaka mmoja na faini ya milioni 1. Lakini hii sio tu kwa Hassan Mwakinyo na kwa mabondia wote nchi nzima. Hakuna bondia ambaye yupo juu ya kamisheni. Kamisheni inaongozwa na taratibu zake, kanuni zake. Kwa hiyo tunawaomba mabondia nchi nzima waheshimu utaratibu ambao upo kwenye mkataba, wasikiuke mkataba. Lakini vile vile tunaomba mabondia ambao nao watakuwa au wataweza kufanya tabia kama hii aliyofanya Hassan Mwakinyo, basi kamisheni ya ngumi za kulipwa haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye mwenye lengo au alikuwa ana dhamira ya kuweza kuichafua kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania.